Basi unataka kubarikiwa pamoja nami aweze kumbariki pia mtu wa Mungu, na tuendelea kutumia madhabahu, itakuwa baraka. Ninasoma neno la Mungu katika kitabu ya Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza, na nitasoma mstari ya 3 mpaka ya 8.
I'm reading the Word of God in the book of 2 Timothy. 2 Timothy chapter 1. And I'll read verse 3 to verse 8.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ya 3 hadi ya 8.
2 Timothy chapter 1, from verse 3 to verse 8.
Kama uko pale sema amen.
If you're there, please say amen.
Biblia inasema hivi: namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambao ilikuwa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha usichoke, uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekelewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo mtume wa Wakorinto, yeye aliandika vitabu vingi katika Biblia,
Paul, disciple of Christ, that wrote many white books in the Bible,
akiwa katika shida ya kufungwa, akipitia matatizo hapa na pale, akakumbuka kijana wake Timotheo,
as he was in jail, as he was struggling here and there, he remember his brother Timothy.
akakumbuka kijana wake Bya Mungu, akakumbuka kijana wake Jean, akakumbuka kijana wake Exaucé, akawaandikia akasema, namshukuru Mungu siku zote kwa sababu yenu, na ninajua imani Mungu aliweka ndani yenu, na hiyo imani haikuanza tu na nyinyi, ilianza pia na baba zenu, ilianza na ndugu zenu.
He remember his son Yamungu. He remember his son John. He remember his son. He wrote them. He told them, I thank God every day for you. And I know the faith that God put in you. And that faith did not just start with you. It started with your fathers, with your brothers.
Nakumbuka mama yako Lois, nakumbuka ule anko yako mwingine, walikuwa na imani kama ule uko nao siku ya leo.
I remember your mother Louise. I remember your other uncle. They had faith like you today.
Basi namshukuru Mungu sababu yako.
I thank God because of you.
Na jambo nataka kukuongezea ni hili: usiache kuichochea karama iliyokuwa ndani yako.
And the thing that I want to add is, do not leave to emphasize the talent that's in you.
Hiyo ndio ujumbe wangu siku ya leo.
That's my topic today.
Usiache kuchochea karama iliyo ndani yako.
Do not to emphasize the talent that's in you.
Paulo akamwelezea Timotheo, kijana wangu, usiache kuchochea karama ndani yako.
Paul told Timothy, my son, do not stop emphasizing.
Kuna karama ndani yako, kuna kitu Mungu aliweka, na hiki kitu kinahitaji kumfanyia Mungu kazi.
In you there's a talent. There's something that God has put in there. And this thing, he has to serve the Lord.
Mama, usiache kuchochea karama yako.
Mother, do not stop emphasizing your faith.
Kijana, usiache kuchochea karama yako.
Brother, do not stop.
Mtumishi, usiache kutumia karama yako.
Servant, do not stop.
Mama, usiache kuchochea karama yako.
Mother, do not stop.
Ndugu, usiache kutumia karama yako.
Brother, do not stop.
Paulo akasema ichochee, uifanye ifanye kazi, fanya hii karama ipate kuendelea.
Paul said, emphasize it. Make it work. Use this talent. May it continue.
Nasema hiyo ndio ujumbe wangu.
I said, that's my topic.
Kwa sababu niseme nini?
What should I say?
Watu wengi wanapofika mahali wanasema sasa sione kwa nini nitaomba leo, sitaona kwa nini nitakesha tena, sioni tena kwa nini nitafanya hivi na hivi.
Many people, when they get to a place, they say, I don't see why I should pray. I don't know why I should stay up at night and pray. I don't know why I should do this, this and that.
Hata najua mtumishi mmoja akanielezea, Pastor, mimi nimeomba sana, uniache nipumzike kwanza, sababu nimeomba muda mwingi.
I even know one someone he told me, Pastor, I prayed a lot. Let me rest a little. Because I've prayed for a long time.
Huyo mtu anasahau kuchochea karama yake.
This person has forgotten to emphasize their talent.
Paulo akaelezea Timotheo, usiache kuchomea karama iliyokuwa ndani yako, usiache kutumia karama.
Paul told Timothy, do not stop emphasizing the talent that you have in you. Do not stop using it.
Gani tuko nayo?
What talent do you have?
Kila mtu yuko na karama yake.
Everybody has a talent.
Usiangalia sasa paka na mimi nihubiri kama Pastor Makila, na mimi nihubiri kama Pastor Albert.
Don't look that I should preach like Pastor. Let me not be like Pastor Albert.
Ndio tunahitaji watumishi wa Mungu, ndio tunahitaji watenda kazi, ndio nyumba ya Bwana inahitaji watenda kazi, lakini kila mmoja ana karama yake, na hiyo karama tunahitaji kuitumia.
Yes, we need servants. Yes, we need people to serve. Yes, in church needs people to serve. But everybody has a different talent. And that talent, we need to use it.
Kama we Mungu alikuita Kuhubiri, usiache kuhubiri hata kama hutapewa nafasi ya kuhubiri hapa, jikaze kuhubiri, sababu tunaweza hata kuhubiri katika kushuhudia watu, mtu kwa mtu, umwelezee habari ya Yesu Kristo, umulete kwa Yesu.
If God called you so you may preach, don't stop preaching. Even if you haven't been given a chance to preach here, continue to preach. Because we may even preach by testifying to others, a person but to the other, telling them the word of Jesus, bringing them to Jesus.
Tukikumbuka habari ya yule mama Msamaria.
Remembering about this Samaritan woman.
Huyu mama Msamaria wengi walimcheka kama vile alikuwa kahaba, kama vile alikuwa mwanamke wa kubeba mabwana wa wenyewe.
This Samaritan woman, many people laughed at her like she was a prostitute. She was a prostitute.
Lakini huyu mama alileta watu wa mgini mzima kwa Yesu Kristo.
But this woman, she brought many people of nation to Jesus.
Haijalishi vile watu wanakuona, haijalishi vile watu wanakuangalia.
It doesn't matter how people see you. It doesn't matter how people look at you.
Ndio maana Paulo akaelezea Timotheo,
That's why Paul told Timothy,
usidharau ujana wako, wala usiache mtu adharau ujana wako.
do not neglect your youth. Don't stop anyone to neglect your youth.
Usiache mtu akudharau vile huko, akuangalia vile huko, asema hauwezi kufanya kitu.
Don't let nobody neglect you the way you are. Let them not talk the way you are. That you can do nothing.
Usiache kutumia karama yako, usiache kutumia karama yako.
Don't stop using your talent. Do not stop using it.
Unajua Bwana alikuita kwa njia gani?
You know why God called you.
Unajua, mimi nikuja tu kukumbusha, usiache kutumia karama yako.
You know. I just came to remind you. Do not stop using your talent.
Wengine Mungu anapatia karama ya kuomba,
Others God gives them a talent to pray.
wahitaji kuomba.
They need to pray.
Kila siku tunahitaji maombi, na kila mtu anahitaji maombi, na kama hakuna wa kuwaombea au wanahitaji maombi watafanya nini?
Every day we need prayers. And everybody needs prayers. And if there are no people to pray, these people that need prayer, what are they going to do?
Kama kuna mambo yanatendeka duniani, ni sababu wamoja wa kazi yao waliacha kuifanya, wamoja wa karama zao waliacha kuitumia.
If there's other things that are happening here on earth, it's because some people with their ministry, they stop doing it. Others with their talent, they stop using it.
Wakati tunahitaji kuomba, hawaombi, wanalala.
When we need to pray, they don't pray. They're sleeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nakumbuka wakati mmoja tukiwa pale Kenya, mpaka tulifanya kikundi cha waombezi ambao tulikuwa tumiana usiku saa 8 saa 9 usiku.
I remember one time when we were in Kenya, we even made a group of praying people to pray that we used to meet in the middle of the night.
Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba.
It is time to pray. It is time to pray.
Wangapi watakumbuka siku ya leo?
How many people are going to remember today?
Kuelezea tutaamka saa 8 tuombe, tukutane kanisani tuombe.
To say that we're going to wake up at 2 a.m. and pray. We're going to meet in church and pray.
Watu wangapi utawakuta?
How many people are you going to meet?
Wengine wako house, wengine wanalala wakilala ho ho ho.
Others are in the higher house. Others are sleeping at home.
Acha kusahau kutumia karama yako.
Do not forget to use your talent.
Kama mambo yaendelee vizuri, sio makosa ya Mungu, sio makosa ya ule na ule, makosa sema makosa ni yangu.
If things are not going on well, it's not God's fault. It is not this person or the other. The fault is yours.
Mimi ndio niliacha kutumia karama yangu.
I'm the one that stopped using my talents.
Bwana alikuita kwa njia gani?
What way God called you?
Kama ni maombi, unahitaji kuomba.
If it's prayers, you need to pray.
Mama, kama unaombaka, organize maombi.
Mother, if you don't pray, continue praying.
Unajua kuna watu wakifika mahali, mama sio wewe, anafika mahali anaanza kwanza kuangalia angalia.
You know, there are people, when they get to a place, it is not you. When they get to a place, they start looking around.
Hawa watu hawa nikieleza tuje tuombe, kweli watakubali?
These people, if I tell them that we may come to pray, are they going to accept?
Anajiangalia yeye mwenyewe, na mimi watasikia kweli maneno yangu?
She looks at us all. And me, are they going to listen to me?
Watasikia, sababu Bwana akiweka kitu ndani yako, ukikichochea utafanya watu wakuje kwa Yesu.
Yes, they will listen. Because if God puts something in you, if you emphasize it, you're going to make people to come to Christ.
Uelezee.
Tell them.
Hata Paulo akasema, jaribu jaribu uone kama karama iliyokuwa ndani yako inafanya kazi.
Even Paul said, try. See if the talent that's in you, it's working.
Ukifika hapa pa hii kanisa inaonekana watu hawaombaki, si uorganize maombi, tuelezee watu mkuje tuombe.
If you get there in this church and you see like people don't pray, why can't you organize the prayers? Why can't you tell people to come and pray?
Kwani unachunga nani apange?
Who are you waiting to plan?
Ndio pastor wa hapa pangage maombi.
Are you waiting for pastor to plan?
Ndio pastor anakujaka. Bwana Yesu asifiwe. Pastor anaombaka wakati anataka.
Pastor comes. He comes when he wants.
Kama anataka kuja usiku anaomba, akitaka kwenda hapa anaomba.
When you want to come at night, he comes and pray. If you want to go here, you go and pray.
Lakini wewe karama yako utaitumia wapi?
But you, your talent, when are you going to use it?
Kule kaburini hakuna mahali ya kufanya karama.
In there. There is no place to use your talent.
Kule kwa mochari hakuna fanya karama.
In the mortuary, there is no place to use your talent.
Hautatenda tumia ile karama yako kule, unaweza tumia kwa njia nyingine, lakini karama yako unahitaji kutumia ukiwa mzima.
You won't use it over there. You may use it in a different way. But this talent, you need to use it while you're still alive.
Paulo akaelezea Timotheo, ninajua imani uko nayo, usiache kuichochea karama iliyokuwa ndani yako.
Paul told Timothy, I know the faith that you have. Do not stop to emphasize the talent that you have in you.
Kama karama yako ni ya maombi, jikaze kuomba, usichunge wakueleze kujeni tuombe.
If your talent is for prayers, continue praying. Don't wait that you will come, we may pray.
Nipenda kuelezea viongozi wa ibada, anasema mama, simuombe, simuombe, kwani amuombe leo hamtaomba?
I like to tell leaders, you say, oh, let's pray. Pray. Are you not praying? Are you not going to pray?
Siwe uanze kuomba.
Why can't you start praying?
Ukianza kuomba na wao wataomba.
If you start praying, they're also going to pray.
Kama hawaombe, Wewe ndio unataka kuomba.
If they don't Pray. You are the one that don't want to pray.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuomba.
Praise God. You're the one that want to pray.
Hata wakati Yesu muita mama, mama tukaombe.
Sometimes when I want to pray, I don't have to call mom and tell her let's pray.
Toka tu kule kwa ofisi yangu kwa kule pa natembeza gari.
I just drive and come.
Naingia hapa.
And I enter here.
Bwana ni wewe tu.
God, it's you.
Naanza kuzunguka mahali hapa.
I start going around.
Nikirudi tena kunyumba nafika mama sasa nataka kwenda kanisani.
When I go back home, and mom said, I want to go to church.
Twende nikupeleke.
Say, let me take you.
Sababu wakati mtu anataka kuchochea karama yake usimkataze.
Because when somebody want to emphasize their talent, do not stop them.
Paulo akakumbusha Timotheo, usiache kutumia karama yako.
Paul reminded Timothy, do not stop using the talent.
Kila mtu yuko na karama yake, na wengine wana karama tu ya kupatia watu, kuwatia moyo, kuwatia nguvu, kueleza msilale, simameni, tumwamini Bwana, simameni twende.
Everybody has a talent. Others, they have a talent just to encourage others, to strengthen others. Tell them, do not sleep. Stand firm. Believe in God. Stand up, let's go.
Wengine ni wakuita watu kama ule mama Msamaria akaweleza kwamba kujeni, kujeni muone yule mtu mwenyewe nimeona siku ya leo, hajawahi kuonekana tena.
Others just call people, like the Samaritan woman. He told them, come, come. See the person that I've met today will never be seen again.
Mambo yako nasema sijawahi kusikia.
The things that he say, I have never heard.
Watu wakaanza kufuatana na huyo mama, wakati kufika wakamkuta ni Yesu.
People started following her. When they got there, they met, it was Jesus.
Usiache kutumia karama yako.
Do not stop using your talents.
Angalia kule unatoka na imani yako.
Look at where you're coming with your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia mahali unatoka na imani yako.
Look at where you're coming with your faith.
Pika macho, angalia kumgongo.
Focus and look at the back.
Kumbuka, kumbuka wakati ulikuwa unafanya Sunday inafika, hata pastor haja kuuliza kama utakuja kanisa.
Remember, when Sunday was coming, even Pastor didn't ask you if you're going to come to church.
Kumbuka, kumbuka ambao ulikuwa unafanya ukija kanisani, hata ufikirie kwenda nyumbani mbio mbio.
Remember that you used to do. When you come to church, you don't even want to go to back home.
Kitu gani kinakutoa pale?
What is making you to leave from there?
Kitu gani kinakutoa pale?
What makes you stop doing that?
Unakuwa unaangalia wakati ingine unasema hata leo naona naweza tu kubakia kwanza kwa nyumba.
You are looking sometime. You say, even today I may just stay home.
Something is wrong. Kitu moja kiendelee vizuri.
Something is wrong.
Kitu moja kiendelee vizuri.
Something is very wrong.
Kama unaweza tu kusika Sunday watu wakienda kanisa, wala saa pala vita bakia kwa nyumba.
If you just get to Sunday, people are going to church, and you just say, I'm going to stay home.
Hatuite daktari hapa.
We are not going to call the doctor.
Tunajiuliza tu.
We just ask ourselves, something is not going on well.
Kuna kitu moja aendelee ndani ya maisha yetu. Watawatoa pale ni wanani kama sio waombezi?
They're going to remove, who is going to remove them? If it's not prayers.
Na wao wenyewe wanapokuwa wanakaa wanasema kuna shida.
And themselves, when they're staying, there's a problem.
Tumia karama Bwana alikupatia.
Use the talent that God gave you.
Na hiyo karama usitaki isukumwe.
And that talent, don't make it to be forced.
Ukituona tunahubiri, hatusukumwake na mtu.
When you see us preaching, nobody is pushing us.
Unakaa tu unaingia hata kwa kazi.
You just enter at work and you start.
Uko unaangalia nani mwita muuliza neno la Mungu.
You are looking, who am I going to tell the word of God?
Unaangalia nani mwita muuliza neno la Mungu.
Who am I going to talk about God?
Kama Kiingereza inakosekana, unaweka hata mimbo.
Even if the English lacks, you just put music.
Wengine wasikia hata wimbo ikiwa na hiyo.
Others, they will just listen to music as his place.
Haleluya.
Amen.
Karama ya imani.
Talent of faith.
Karama ya imani.
The talent of faith is a big talent.
Karama kubwa sana. Kuamini kwamba Bwana atatenda.
And we believe that God will do.
Sisi ni wana wa Ibrahimu.
We are children of Abraham.
Na sisi wana wa Ibrahimu, baba yetu wa imani Ibrahimu, kuna mambo alimwamini Mungu ambayo hakuna mtu angemtoa kwa hiyo sehemu.
As children of Abraham, our father of faith, Abraham, there are things he believed in God that nobody could have removed him from there.
Mfano, wakati Mungu alimweleza atoe mtoto wake,
An example, when God told him to give his only son, when he told him to give your child,
alipomweleza toa mtoto wako, Biblia inasema kwamba Ibrahimu hakumzuia Mungu mtoto wake.
the Bible says Abraham did not stop God to take his son.
Alijua mtoto ni mmoja Mungu alimpatia.
He knew this child is one that God gave him.
Na akasema sababu Mungu amemuomba, acha nimtoe.
And he said, because God asked for him, let me offer him.
Siku ya leo hakuna mtu anaomba mtoto.
Today, nobody is being asked for their son.
Kuna mambo ambayo Bwana anakusukuma uweze kufanya, na unaangalia watu watanionaje, watasema nini.
There are things that God is pushing you to do. And you look at people. How are they going to look at me? What are they going to say?
Usiangalie mtu, angalia hukumu ya Yesu.
Don't look at nobody. Just look at the judgment of God.
Angalia siku atakapokuja.
Look at the day that is going to come back.
Anaweza kusema nilikupa kazi, kwa nini haukuifanya?
Is he going to say, I will give you a job? And you didn't, why didn't you do it?
Oh, hapana, unajua nilikuwa naogopa pastor.
Oh, because I was fearing pastor.
Kwa naponana mapembe na macho iko natisha hivi kama simba.
Do you see horns on the head? And the eyes are shaking like a lion.
Iko natisha hapa kama simba bwana.
Does it scare like a lion?
Sasa hapana, nilikuwa naogopa pastor.
Or I was scared of pastor.
Usikia pastor anakulaka watu.
Do you hear pastor eats people?
Hapana.
No.
Kama unasikia Bwana akutuma ufanye kitu, sema mimi nitaenda.
If you feel like God has sent you to do something, say, I'm going to go.
Sema nitaenda nikatimize.
Say, I'll go and accomplish that.
Ibrahimu Mungu akamweleza, nimpatie mtoto.
Abraham told, may you give God.
Ibrahimu hakusita, akafunga safari, akaanza kwenda kupeleka mtoto.
Abraham did not hesitate. He started going to take his son.
Biblia inasema walipokuwa katika njia,
The Bible says, as they were on the way,
Isaka mwenyewe akaanza kumuuliza, sasa baba, nimeona tunabeba kuni, unaona unabeba moto, hata unabeba kisu mkononi na tuko naenda, lakini haujabeba kitu kimoja cha maana sana,
Isaac himself, he started asking, Father, I see we have the I see you have taken the stick. You have also a knife, and we are going. You haven't taken one thing that's very important.
haujabeba sadaka.
You don't have the offering.
Tutamtolea Mungu nini?
What are we going to give to God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nenda kanisani, nenda kuomba Mungu, nitamtolea nini?
Go to church. Go pray. What am I going to offer to church?
Ibrahimu akamweleza Isaka, twende, Mungu mwenyewe atajipatishia sadaka.
Abraham told Isaac, let's go. God himself is going to give himself the offering.
Naongelea imani.
I'm talking about faith.
Imani ya namna gani hiyo?
What type of faith is this?
Tuko naenda tu, hatuna kitu, lakini anasema Mungu mwenyewe atajipea sadaka.
We are just going. We don't have nothing. But he's saying God himself will provide the offering.
Isaka hakubishana na babake, akaamini kama vile yeye.
Isaac did not argue with his father. He just believed like him.
Nataka kukumbusha mtu, hiyo imani ndio inatufanya tukue Wakristo siku ya leo, sababu Ibrahimu aliamini na sisi ni watoto wa Ibrahimu, wazao wa Ibrahimu.
Let me remind somebody that faith, it's what makes us to be Christians. Because Abraham believed, and we are children of Abraham. Are children of Abraham.
Kama aliamini, hata sisi tunahitaji kuamini.
If he believed, even as we have to believe, there are people that are here.
Kuna watu mahali hapa waliamini siku moja watakuwa Amerika na wako Amerika.
They believed one day that will be in America. Then they're in America.
Kuamini bila kuona.
Believing without seeing.
Ibrahimu akamweleza Isaka, tuende, Mungu atajipatia sadaka.
Abraham told Isaac, let's go. God will provide the offering.
Nataka mtu abebe hiyo imani.
I want somebody to take that faith.
Unajua mara mingi tunatembeaga, hata wengine wanaharibika siku ya leo, wanaanza hata kutoa prophecy ya mambo tayari anatarajia.
You know, many times we walk. Others, they give prophecy of things that they desire.
Nimeona nitapata pesa hii wiki, kumbe unangoja mshahara.
I see I'm going to get money this week. They are just waiting for their offering.
Hiyo sio prophecy. Tapata pesa.
That is not a prophecy that you're going to get money.
Nimeona mwaka hiyo utapata mtoto.
I've seen this year you're going to get a child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko nazungumzia kuwa na imani kama Ibrahimu.
I'm talking having faith like Abraham.
Ni mmoja ya kitu ya kuchochea karama yetu.
It's one of the things to emphasize your talent.
Ibrahimu akaamini ya kwamba tutaenda bila kitu na Mungu atatupatia.
Abraham believed that we're going to go with nothing and God is going to give us.
Nataka kuomba mtu achukue hiyo imani.
I want to ask somebody to take this faith.
Usiamini Mungu sababu ya kitu unaona.
Don't believe in God because of something that you already see.
Ninaamini tu nitapata kazi.
I just believe I will get a job.
Sio sababu unaitwa interview.
Not because they are calling for an interview.
Unaamini sababu hata interview sijafanya, hata application hawajajibu, ninaamini Mungu.
You believe because even if I haven't done the interview, even the application they haven't replied, I just believe in God.
Hivyo ndio Ibrahimu alikuwa anamwamini.
That's how Abraham believed.
Tunaenda, hakuna kondoo, hakuna kitu yoyote huku.
We are going. There's no goats. There's nothing there.
Katika moyo wa Ibrahimu anajua ya kwamba Mungu ataleta sadaka, sababu kama anasema nimtolee mtoto na yeye ndiye alinipatia mtoto, siamini kama Mungu atataka nimwangamize mtoto.
But in his heart, he knew that God is going to provide the offering. Because if he says that I should give this son, and he's the one that gave me this child, I don't believe that God is going to want me to kill my son.
Mungu atajitukuza.
God is going to magnify himself.
Ndugu yangu, kama unataka kuona mambo makubwa hapa,
Brother, if you want to see something great here,
uwe na imani kama Ibrahimu.
have faith like Abraham.
Uangalie mambo mengine
Look at other things
kama vile Ibrahimu.
like Abraham.
Ukiangalia watu utachoka.
If you look at people, you get tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukiangalia watu utachoka.
If you look at people, you will be very tired.
Hata mimi mwana niona hapa siwezi tu kulia sahi.
Even I myself that you see, I will not just cry.
Kuna wakati naingia hapa, Mungu, Mungu, Baba, Baba, sikuangalie.
There are times I come in here, God, God, I'm not looking at you.
Haleluya. Baadaye ningekuangalia ningekuwa nimerudi Afrika.
If I look at you, I'll be gone back to Africa. If I looked at you, I wouldn't be here.
Ningekuangalia singelikuwa hapa. Unajua kunafika mpaka mahali watu wanataka tuanze kuangalia.
You know, it gets to a point where people, they want you to start looking at them.
Hata ile haki ya Mungu wanataka tubembelezane.
Even the faith of God, they want you to cry.
Sukuya utoe, kuja utoe, hatutakubembeleza, usitoe.
Oh, just give. Come and give. We will not force you. Don't give.
Tunamwamini Mungu kwa mambo tusiyoyaona.
We believe in God. To the things that we don't see.
Tunamwamini Mungu kwa mambo tusiyoyaona, na tunaamini atatenda.
We believe in God. To the things that we do not see. And we believe He will do.
Ukikataa atatuma mwingine.
If you refuse, He will send someone else.
Kumwamini Mungu katika mambo tusiyoyaona.
Believing in God, in things that you do not see.
Hata nikueleze ukweli, hata hili jengo hapa sikuwa najua.
Even if I tell you the truth, this construction, I didn't know.
Nasikia tu wananipigia simu sema, mchungaji, mbona mko mnahubiria pale chini?
They just called me, Pastor, why are you building on down?
Yasema hatuna pesa, kanisa haina na pesa.
So we don't have money. The church don't have money.
Kumwamini Mungu katika mambo tusiyoyaona.
Believing in God in the things that you do not see.
Ukimwamini Mungu katika mambo usiyoyaona,
If you believe God in the things that you don't see, you get to a point to get greater things.
utafikia kupata mambo makubwa. Hata ikiwa katika huduma, hata ikiwa katika nyumba.
Even in ministry, even in the house.
Kumwamini Mungu kama Ibrahimu.
Believing in God, like Abraham.
Ibrahimu akasema Mungu atajipea.
Abraham said, God is going to give himself an offering.
Sipotee katika ujumbe.
I'm not going away from my topic.
Ujumbe wangu ni kwamba usiache kuchochea karama iliyokuwa ndani yako, sababu kuna wengine naongelea nao hapa ni kama mimi tulitoka nao kwenye nchi yetu ya Kiafrika.
My topic is, do not stop emphasizing the talent that's in you. Because there's others I'm talking about here. It's like me that we came with, where we came in from Africa.
Nakumbuka tukilala nje juu ya maombi, nakumbuka tukipanda milima juu ya maombi, nikikumbuka tukishinda makanisani juu ya maombi, lakini ikafika mahali ambayo tukasema tutaomba tena kwa nini?
When we used to sleep outside and pray. I remember we used to go up on mountain for prayer. I remember we used to stay up on church prayer. He got to a point where we say we won't stop, we won't pray at home anymore.
Usiache kuchochea karama iliyo ndani yako.
Do not stop to emphasize the talent that's in you.
Kama karama yako ni ya kutoa, usichunge pasta akuelezee, sababu wapasta wanachanaka.
If your talent is giving, don't wait for pastor to tell you, because pastors are different.
Kama kuna wanasema usipotoa utabarikiwa.
If there are those that say if you don't give, you're going to be blessed.
Hapa utoe, usipotoa utabarikiwa tu, sababu hiyo ni Mungu tu.
Whether you give or not, you'll be blessed.
Akisema atakubariki, si atakubariki.
Because it's God. If he wants to bless you, bless you.
Watu wanakuwa mpaka wadanganyifu.
People are lying.
Usiache kuchochea karama yako na usiache kanisa sababu pasta alisema.
Do not stop using your talent. And don't leave the church because pastor said.
Ibrahimu akamwamini Mungu, na walipokuwa nenda kule kwa msitu, Biblia inasema kwamba akamjengea Mungu madhabahu,
Abraham believed in God. As they were going in the forest, he built an altar for God.
akajenga madhabahu.
He built the altar.
Kisha kujenga madhabahu, akaweka kuni, akabeba Isaka, akamfunga.
After building the altar, he put the hoods. He took Isaac and he tied him.
Isaka hakudiscuss, akamweka juu ya kuni, akabeba kisu.
Isaac did not say anything. He put him on top of the hoods and he took a knife.
Imagine imani, angalia hiyo imani.
Look at this faith. Look at this faith. He took a knife.
Anabeba kisu. Sasa nataka nimtoe kwa Mungu.
I want to give him to God.
Huyu Mungu anipatie mtoto, atanipatia mwingine.
This God that gave me this son, he's going to give me another one.
Hiyo ni pointi nyingine. Sisi wa Kristo hatumwamini Mungu kwa hiyo kiwango.
It's another point. As Christians, we don't believe God in that way.
Hatumwamini Mungu kwa hiyo kiwango.
We do not believe God in this manner.
Ndugu yangu, kumbuka imani yako, upate kuichochea tena, weka tena moto katika hiyo imani.
Brother, remember your faith. That faith. Emphasizing that faith.
Ibrahimu akasema hata Mungu akichukua mtoto vile alinipatia huyu, atanipa mwingine.
Abraham said, even if God take this son, if the same way he gave me this one, he will give me another one.
Nirudie kwa sisi wa Kristo wa leo, sisi taangalia huyu Mungu, naona anachanganyikiwa, naona Mungu amechanganyikiwa, anawezaje kunipa mtoto kisha sasa nimtoe kanisani?
Let me go back to our Christians today. Us. Look. This God I see is confused. I see God is confused. Why can't he give him a child? And he's telling me to offer this child in church.
No, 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 hii haiwezekani.
No.
Huyu ni shetani.
It's impossible. It's the devil.
Hata unakuta mtu anafunga na kufunga, anaanza kupiga mguu chini, kwa jina la Yesu Kristo nimekemea pepo wa giza, pepo mweusi, shetani enda.
You see when somebody's trying to fast and pray and knocking their feet on the ground. I rebuke it in Jesus' name.
Hapana.
No.
Anaweza kupeana na anaweza tena kuhitaji.
He may give. He also want to back.
Sio wengi wanafanya hivyo.
It's not a lot of people that do that.
Anaangalia sema, na hii tu Mungu amenipatia, nikitoa kweli nitapata tena.
And this one that just God gave me, if I give it, am I going to get again?
Wengine shida sio shetani.
Others. It's not the devil. The problem is not the devil.
Haleluya. Shida ni sisi wenyewe.
We are the problem.
Ya, kuna mambo tunaongea kama Wakristo na tunasahau.
There are things that we speak like Christians and we forget.
Chochea karama iliyokuwa ndani yako.
Emphasize the talent that's in you.
Uwe na imani kama Ibrahimu, na ukiahidi utimize.
Have faith like Abraham. And if you promise something, accomplish it.
Kama unaahidi kitu, sababu kuna wengine wanapitia, nilikuwa nataka kuongea wiki tano, nilikuwa nataka kwenda nikasema nisimamia hiyo pale.
If you promise something, because last week I wanted to talk and I said, let me stop there.
Kuna watu wanasababisha mambo mengine yaweze kuwafuata, sababu wanaweza kutoa mahali.
There are other people, they make things to start follow them.
Unajua nikifika tu Bulaya mimi nitaanza kufanya hivi, nitaanza kufanya hivi, nitaanza kufanya hivi.
Because they give promises. When I get to America, I'm going to do this and that. I'll do this and that.
Ukiahidi na ukose kutimiza, unadaiwa katika ulimwengu wa kiroho.
If you promise and you don't do, they are asking about it in the spirit.
Paulo akamweleza Timotheo, ujikaze kuchochea karama iliyokuwa ndani yako.
Paul told Timothy, work hard to emphasize the talent in you.
Na unapojikaza kutumia ile karama yako, itakuwa inasaidia watu wengi.
As you work hard to use this talent, it's going to help many people.
Usikate tamaa, jikaza katika kuomba.
Do not lose hope. Work hard in praying.
Na unapoendelea kujikaza, Mungu ataingilia katikati.
As you continue praying, God will come through.
Karama ziko nyingi katika dunia na inaongelea katika Biblia.
There are many talents, and it's being taught in the Bible.
Kila mtu anajua karama yake.
Everybody knows their talents.
Kama karama yako ilianza kudidimia,
If your talent was shaking,
njia ya kufanya karama yako inuke tena ni maombi.
the way to make your talent to stand again is prayer.
Na Paulo akaelezea Timotheo,
Paul told Timothy,
Usiache kutumia karama yako na ufanye nguvu uwekelewe mikono na mimi.
Do not stop using your talent and work hard that you may be laid hand by me.
Kama karama yako haifanyi kazi vizuri.
If your talent is no longer working, I don't say you should come and I should pray for you.
Hiyo sisema nikuje nikuombee, a a. Na usije kusema sasa hapana, pastor alikuwa anataka nienda akaniombee. A hapana.
Don't say me, pastor wanted me to come so I can pray.
Kama unasikia sema karama yako inaanza kudidimia.
If you feel like your talent